Guys, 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 hey guys, welcome to Wazito TV 254. My name is Bullet LP, mimi nakwanga chairman wa udaku, mimi nakudakia na kukupatia zile udaku ambazo zilifanyika, zinafanyika na pia zile ambazo zitakazofanyika. Guys, hapa ukiniona hapa by the way niko na mtoto hapa amepotea. Amepotea kwao, hajui kwao ni wapi. So nataka niwekee hapa namba hapa chini mtume mnitumie mtume ka kitu tuweke nini? Nitonga aje?
Kamchango.
Mchange tumtafutie fare aende kwao.
Ushago.
Jamaa anateseka hii town, anasema maisha ni ngumu, amejaribu, alipotea kwao. Okay, we Mende, ambia watu kweli, acha tukue serious sasa. Salimia watu.
Niajeni Mamorio pamoja na Mbogi. Kusema ukweli, maisha town,
Sijui tusonge pale huko. Hii kisiagi inachoma tajiri. Hata kaa ni kuwa Mluya, una Mluya na
maisha imekuwa ngumu hii town bwana. Saa hii naomba tu fare, hata nikibukie Western huko naweza panda huko Mabuoni miogo inaweza nisaidia.
Kuja pale, kuja pale. Hii kitu iko na nini? Iko na kelele.
Eh? Iko na kelele.
Okay. Okay, sasa tukue serious sasa, tukue serious, tukue serious. Tukue serious Uncle Mende, sawa?
Sawa.
Okay. Hapo hii kelele ya kisiagi haifiki. Na mbona Waluya mnapenda sana kukaa kwa kisiagi?
Mpaka tukule ugali. Ugali ndo muhimu bwana.
Umesema ugali ndo muhimu.
Bwana. Yeah.
Okay. Sasa unajua watu wamekuwa wakijiuliza, leo nimeamua acha nikutafute. Unajua watu wanajiuliza ulijipata aje kwa caretaker?
Yeah, of course.
Eh?
Mambo ilikuwa inanikubalia hiyo wakati. Mimi nikafika, nikachukua nyumba, tumegonga miaka 3. Lakini ya tatu, imekuwa ngumu. Yeah.
Wanasema ati unajua kuna watu wanasema ati wewe ndio uko talented huko sana kushinda wenzako. Sijui unaona aje, ni ukweli ama ni uongo kushinda majirani wenzako?
Kushinda majirani wenzangu, hiyo siwezi jua, ila wenye wanaona ndo wanaweza jua, mimi siwezi jua.
Eh? Eh? Aha.
Juu mimi sioni.
Wewe unasema wewe ni actor tu.
Mimi na act. Yeah, mimi ni actor.
Na ulianza kwa ukiwa umri gani?
Kwa act nimekuwa na hiyo nyota.
Aha.
Ingawaja sikuwa na support. Hadi vile nilikutana na producer Bullet, ndo nikaanza kuona by the way naweza fanya kajambo.
Eh? Eh? Unaweza fanya kitu.
Yeah, kabisa.
Okay. Alafu pia tumekuona kwa list ya Cheka Kama Mzito. Unataka kuambia aje watu?
Ngoja kwanza nicheke kama mzito. Nawaambia huko tunacheka kama mzito na huko niko.
Eh?
Huko niko mnitarajie sana, nimewapangia mema na mengi.
Wewe utaambia aje watu wajipange kivipi? Wajipange aje?
Kujipanga.
Wangoje, wategee nini? Wategee, wangoje nini?
Unajua hawezi shona kanzu kabla mtoto hajazaliwa. Sasa watulie.
Watulie. Okay. So na ni challenges gani huwa mna face mkiwa huko kwa hiyo plot ya caretaker?
Plot ya caretaker.
Eh.
Challenges hizo ni zetu na caretaker huko. Hizo tumeachana nazo kwanza.
Eh.
Hizo hatuwezi ongelea saa hii.
Okay.
Hizo tutaongelea huko kwa caretaker. Nitakuwa nimeanza mshene.
Okay, na nini umeachieve kutoka uanze kunini inaitwangu aje kutoka uanze kuact? Umeachieve nini kutoka ujue unaanza kufanya comedy sasa?
Tangu nijue naweza fanya comedy. Chenye nimeachieve. Kitu ya kwanza ni courage. Saa hii courage bana ni kibao bro.
Uko na courage, courage iko juu.
Iko juu sana kushinda wote. Yeah.
Okay. So nataka uambie watu wako maneno ya mwisho. Uambie kwanza kwenye wanakupata kwa mtandao, wasikae tu ati wanasema wewe ni mkali huku na wakufollow.
Kwa kunifollow. Hiyo msijali. Hiyo kunipata saa hii nitafuteni Facebook kwanza. Hiyo story nyingine baadaye.
Sasa unataka kuambia watu wewe ni Facebooker.
Mimi ni Facebook, nataka nianzie huko Facebook.
Aha.
Ndo sijui nitajiita hapo mbeleni naweza kuwa chali wa Facebook, lakini siwezi kuwa juu kuna demo ya Facebook ataona nimekopi.
Aha.
Mimi ni Uncle Mende.
Okay. Na nini, ngoja kwanza. Unajua kwanza hata hatujamaliza. Nini ilikuinspire mpaka ukaamua kujiita Uncle Mende? Nini iko behind that name?
That name.
Aha.
By the way, the first thing ukikutana na jina ka Uncle Mende, once uone tu jina Uncle Mende, itakutuma ufuatilie kujua hiyo ni nini na ni nani.
Aha.
Ile
Watu wanasema tuko na tabia kaa za mende za kuangusha kabati. Unajua pia nyi Waluya tunawajua kwa kukula. So mende huwa inaangusha kabati kwa kukula.
Of course hata mimi kukula na kula na yote inakubalika.
Aha.
So that why niko Uncle Mende na I am proud to be Uncle Mende.
Mende.
Aki.
Okay. Haya sasa tufanye aje? Unajua sisi ma interviewer tumesota sasa. Nilikuwa nasema twende basi tununue nataka nikachai.
Kachai. Ka producer.
Enyewe nishikia hata kachai na mnitolee kakitu bami mambo haiendi.
Sasa wewe Shikilia, shikilia watangazaji kakitu. Unajua watangazaji tumesota, mshahara bado haijatoka.
Watangazaji mko wengi na mimi ndo nimeanza juzi, sijaanza kula mshahara. Nitoleni kakitu, hata mkiniachia 200 siwezi kataa, hata chwani itasaidia.
Okay, guys, by the way, wale wenye mnacheki hivi da, nataka mtuambie kama umefeel wewe yeye ni mfani, ni inbox tu hapa ama comment tu hapa chini. Then kama uko na zawadi yake just inbox tu hapa chini kaa huwa ni msana kufurahia ama comment tu hapa chini kaa yeye ni msana kwa anakufurahisha. Okay, nataka tuhesabie hapa watu masaa ya kusubscribe, sawa? Haya, nataka tuhesabu kuanzia 5 4 hivyo 5 4 mpaka 1 then wafinye hiyo subscribe. Unajua watu wamekaa tu waoni, wanaona video lakini wa subscribe. Okay, tuanze.
5 4 3 2 1.
Finya hiyo kitu, finya subscribe by the way.
Subscribe.
Okay.
Uncle Mende.